Tunaamini baadaye anaenda kutengeneza familia kwake yeye kama baba, kama nguzo ya familia. Kashakabidhiwa mtoto wa watu huyo. Akirudi na manundu anakuja kumsusia. Bwana Side, kwanza weka bakora yako hapa ili kameramani wangu aweze kuiona vizuri. Side, leo ndugu yangu sisi tuko hapa ni kwa sababu yako na wewe ni ndugu yetu, tumetoka mbali sana. Unashiriki kwenye mambo mengi sana ya viongozi wa kisiasa, lakini pia na sisi tuweza kufahamiana hapo, lakini leo tukasema hatuwezi kuondoka, hatuwezi kuacha ndugu yetu kwenye jambo lako muhimu kama hili au jambo adhimu kwa Kiswahili fasaha. Lakini pia nataka uweze kuniambia unajisikiaje baada ya kuona kwamba sasa leo hii rasmi umeweza kukabidhiwa bibie huyo na tayari kashakuwa ni mke wako halali?
Najisikia vizuri sana.
Okay.
Najisikia vizuri sana. Nashukuru watu wote walionikimbilia, ndugu, marafiki. Nashukuru waheshimiwa wangu, waheshimiwa mbalimbali, wenyekiti, madiwani, Sheta, Uziadi wanajulikana kwa mmea.
Okay. Okay. Okay.
Nashukuru sana kwa sapoti yao. Namshukuru mbunge kwa sapoti yao, wamenionyesha hilo, wameshindwa kufika kwa sababu unajua leo ni Jumatano.
Okay.
Ehe, sasa wapo kazini, lakini wamesema tupo pamoja. Michango wamenisaidia sana sana sana, wenyekiti wote kuna watu wote wajua.
Okay.
Nawashukuru sana waheshimiwa wangu mpaka sasa hivi mimi nipo hapa, nimefika hapa.
Okay. Okay.
Natumaini mimi nawapenda sana sana sana.
Okay. Lakini pia Side umeniambia kwamba viongozi wa ngazi za kiserikali wengi wametoa sapoti kwenye jambo lako hili. Pia unaweza ukaniambia ulivyowapelekea taarifa hizi wao kama wakubwa ambao wamekutangulia kwenye swala la ndoa, ni kitu gani ambacho walikushauri cha kimsingi kuhakikisha kwamba unamtunza mtoto wa watu?
Ya cha wamenisii cha kufanya nitulie, nitulize akili nikishakuwa mume wa mtu.
Okay.
Ehe, muda hata wao wamesema
Kwamba kwenda kuangalia mpira yapo tena.
Hapo tena unatakiwa muombe mama. Ehe, mama akikubali wameniambia na watajitahidi sana la kama
Mama nimeongea naye akasema atakufungia Azam TV hamna kutoka.
Wajitahidi sana, wameniambia nijitahidi sana muda wa kurudi. Ehe, kwa sababu nishakuwa sio single tena. Ehe, ni mume wa mtu, nitawahi kurudi. Mheshimiwa ndo alivyoniambia hivyo. Mradi nitulize akili, niache mapepe. Ehe, mimi nawashukuru sana kwa support yao sana sana sana.
Okay.
Mpaka sasa hivi nipo hapa.
Okay. Lakini Side, katika mitandao ya kijamii leo hii asubuhi niliposti tukio lako, watu wengi sana wamenitumia message DM. Lakini miongoni mwa maswali makubwa watu wanajiuliza, wamezoea shughuli nyingi hususan za Kiafrika zinafanyika weekend, inaweza kuwa ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Nataka uniibie siri hiyo. Ni kwa nini kwa uliamua kwamba tukio hili liweze kufanyika siku ya Jumatano?
Kwanza mwenyewe kichwani sijakaa chini ile
Au ndo mambo ya nyota hayo.
Sijakaa chini ni tafakari kusema tarehe nafika tarehe gani. Mimi ni kwa mfano kama nililopoka tu nikasema mwezi wa 7 tarehe 15. Lakini baada ya kukaa chini waheshimiwa wakaangalia wakasema, mbona Saidi?
Mbona Jumatano?
Mbona ndondoka Jumatano?
Vipi shehe wangu?
Kulikoni sisi uweze kutupata? Nikamwambia da, basi mimi nilipopanga nilipata ya nilipompata shehe wangu akaniambia Omari, akaniambia hapana, kama umepanga hiyo tarehe 15 usibadilishe, au kuna tatizo labda ya fedha, labda kuna shida nyingine.
Wakati mwa wiki
Kama kuna shida nyingine sawa, lakini kama vitu vyote vipo okay, wewe fanya hiyo tarehe usibadilishe.
Okay.
Ehe, Mungu Bwana ndo lani yake. Nikasema basi sawa, haina shida, ndio maana nikaenda hivyo. Lakini Namshukuru Mungu, watu wameitika, marafiki zangu kama hivyo ndio waheshimiwa wenyewe wajitokea kwa sababu wapo busy, lakini mchango wao ni mkubwa sana waheshimiwa wangu sana sana.
Kama ulivyokuwa umepanga. Okay. Okay. Lakini kuna tukio ambalo mimi nimeliona tulivyoenda ukweni kwenda kufuata mke wetu, lakini nimeona kuna baadhi ya ndugu zake wamekuja kumsindikiza. Wengine ni dadao, lakini wengine pia huyu ni mdogo wao. Kwako wewe kama mume, baada ya kuona nyongeza zingine zimekuja ziko behind the camera, ili tukio kwako unajifunza kitu gani?
Wamefanya ni vizuri sana.
Okay.
Sana sana. Mimi nimeshukuru Mungu. Kwanza nilijua kama Nikajua labda watakuja wawili au mmoja.
Au ni wakarimu.
Lakini naona ni wapo wengi wamekuja. Nitawatafutia zawadi yao leo leo nitawagea.
Lakini kameramani wangu hajaoa, hamna hata mmoja anaweza kumsogezea. Wewe ushakuwa ruatani
Hiyo labda ongea na mke wangu. Ongea na mke wangu ndo anajua vizuri. Mimi nimekutana leo leo siwajui.
Ndio.
Nimekutana leo sasa huwezi kujua kama huyu ana mume, huyu ana ya.
Okay, Side. Nataka tuweze kumaliza na kitu kimoja. Una kitu gani cha kwenda kumwambia mke wetu au mke wako ambaye leo hii rasmi ni halali wako?
Mke wangu mimi namwambia mwenyewe anajua anavyompenda.
Okay.
Anajua ndio maana
Ongea kwa sauti na wewe unanishusha.
Anajua anavyompenda, ndio maana nimefanya Anavyompenda.
Anajua unavyo?
Mwenyewe anajua. Na nitaendelea kumpenda sana sana sana. Mwenyezi Mungu atubariki tu mbele huko, tuangalie maisha mengine yajayo.
Mke wako alikubusu hapo.
Yeah.
Sitaki uniangushe.
Alinibusu.
Haiwezekaniki mwanamume mwenzio yuko pembeni yako ikakubusu afu usirudishe. Au unasemaje? Eh?
Yeah.
Wewe unasemaje? Turudishe tusirudishe?
Sawa, turegeshe.
Kwa turudishe. Eh? Haiwezekani tuwe kinyonge.
Eh.
Ah, okay, basi mbusu. Anampenda mke wangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Side.
Yeah.
Aise, binafsi mimi na timu yangu wote kwa ujumla tukushukuru sana kwa muda wako.
Yeah, asante sana, tupo pamoja.
Tulikuwepo maeneo ya Pugu, tulikuja kwa ndugu yetu Saidi ambaye ni kamanda huyu, anafanya kazi na viongozi wengi sana wa kiserikali, na sisi ndio tulipofahamiana naye hapo, tukasema leo hii kwenye ile jambo lake tuweze kumwacha peke yake, lazima na sisi tuweze kufika tuhakikishe jambo la ndugu yetu linaenda kuwa sawa sawia. Lakini tukio zima hili tumeweza kuwezeshwa na DML. DML ni kina nani? Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Chanika mwisho, mtaa wa Zogowali, lakini pia ndani ya kata Zingiziwa. Ukienda kwa wajamaa bwana, utajipatia vifaa kadha wa kadha, lakini pia wana uwezo wa kujengea nyumba na kawa unalipa kidogo kidogo, wakati huo umehamia kwenye mji wako na unaishi. Ndio kizuri zaidi kwa wajamaa DML. Kwa majina ni Lucas Sanga, lakini nyuma ya kamera ni Director Kesi. Tulikuwepo maeneo ya Pugu na Ruatani wa maeneo haya ni Sidi, lakini pia diwani wa kata hii ni ndugu yetu Frenki Mang'ati. Chao.